Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameshiriki katika utiaji saini mkataba wa makubaliano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu UAE kupitia mfuko wa Khalifa Fund kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Zanzibar. Makubaliano hayo yataipelekea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupata dola za Kimarekani milioni 10 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 23 kupitia mfuko huo ambao zitasaidia kuwajengea uwezo vijana wa Zanzibar. Hafla hiyo ya utiaji saini pia ilihudhuriwa na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mrithi wa mtawala wa Abu Dhabi na naibu amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi wa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, ambao ulifanyika katika makazi yake yaliyopo mjini Abu Dhabi, ambako ndio makao makuu ya nchi za umoja huo. Utiaji saini huo wa makubaliano kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulifanywa na Waziri wa Fedha na Mipango, Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa kwa niaba ya serikali, na mwenyekiti wa mfuko wa Khalifa Fund Hussein Al-Nowais alisaini kwa niaba ya serikali ya UAE. Rais Dr. Shein na mwenyeji wake Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan walishuhudia tukio hilo kubwa na la kihistoria ambalo linatokana na matunda ya ziara ya Dr. Shein aliyoifanya katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE mnamo mwezi Januari mwaka 2018 kufuatia mwaliko wa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Zitakazopatikana katika mkataba huo wa makubaliano ni kwa ajili ya vijana wa Zanzibar kuelekea kujitegemea kimaisha, hasa kwenye kujihusisha na miradi midogo midogo na ya kati, biashara pamoja na kazi za ujasiriamali. Fedha hizo zitasimamiwa na mfuko wa Khalifa Fund kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka huu wa fedha 2019 hadi 2023, ambapo itakuwa ndani ya miaka 5. Tarehe 27 Septemba 2019, Rais Dr. Shein alihudhuria dhifa maalum ya chakula aliyoandaliwa na mwenyeji wake mtawala wa Ras Al Khaimah Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi katika jangwa la wadi ya hifadhi ya asili iliyopo nje kidogo ya mji wa Ras Al Khaimah.